Ninapenda kueleza kwa habari ya mradi wa GAIN ambao leo tulikuwa tunauzindua katika halmashauri ya wilaya ya Missenyi baada ya kuwa umezinduliwa katika ngazi ya mkoa. Na mradi huu lengo lake kubwa ni kuimarisha mambo ya lishe katika shule zetu, kwa maana shule za msingi lakini na shule za sekondari. Kwa nini katika shule? Tunajua kwamba tumekuwa tukiona hali ya lishe kwa mkoa wetu wa Kagera kama baadhi ya mikoa ambayo ya Tanzania pia ambayo ina changamoto ya lishe hasa katika swala la udumavu. Basi kuna shule ambazo zimeteuliwa kwa ajili ya kufanya kama jaribio au tunaita trials, ili kuona kama tukiweza kutumia mbinu fulani tunaweza tukainua hali ya lishe katika hizo shule husika. Kwa hiyo katika mkoa wa Kagera zipo wilaya tatu na ya kwetu ya Missenyi ikiwa mojawapo. Na katika vigezo ambavyo vinatumika kwa ajili ya kupata shule ambazo zitakwenda kuwakilisha, tumeangalia swala la wingi wa wanafunzi katika hizo shule husika, lakini tumeangalia pia upatikanaji wa maeneo ya kilimo katika hayo maeneo husika, lakini pia kuna jambo la kuangalia zile shule ambazo zina mahitaji maalum pia tumeangalia, lakini na hali ya lishe katika hizo shule husika. Kwa hiyo katika wilaya yetu kwa mwongozo imetakiwa tuwe na kata 6, na katika hizo kata 6 tumetakiwa tuwe na shule 2 za msingi na shule 1 ya sekondari. Kwa maana hiyo katika wilaya ya Missenyi tutakuwa na jumla ya shule 12 za msingi na shule 6 za sekondari katika hizo kata 6. Na sisi baada ya kupitia vigezo hivi ambavyo tumepewa, basi tukaja na shule 5 ambazo zitaangukia katika tarafa ya Missenyi, lakini na shule 1 ambayo imeangukia Kiziba, japo haikukidhi vigezo sana, lakini kwa ajili ya kuweka mtawanyiko mzuri wa mradi tukaona tuchukue na shule 1 kutoka tarafa ya Kiziba. Na kwa maana hiyo sasa shule ambazo zinanufaika kama nilivyosema ni 6. Kuna kata ya Kakunyu. Kata ya Kakunyu tumechukua shule ya msingi Bubale, lakini na shule ya msingi Bwengoma na shule ya sekondari ya Kakunyu. Kwa hiyo katika hilo kuna hizo shule 2 na hiyo shule 1 ambayo na swala la msingi tumeangalia swala la wingi wa wanafunzi lakini na maeneo ya kilimo. Kata ya Nsunga tumechukua shule ya Omurungando, shule ya msingi pamoja na Byamtende, lakini pia shule ya sekondari ya Nsunga nao tumewachukua. Kwa upande wa kata ya Kasambya tumechukua Bunazi. Swala la wingi wa wanafunzi pia ni mojawapo, lakini shule ya Bunazi pia ina watoto wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo hiyo imeingia pia kwa kigezo hicho cha tatu kwamba ina wanafunzi wenye uhitaji maalum. Lakini pia tukachukua Gablanga shule ya msingi. Kwa upande wa shule ya sekondari tumechukua shule ya sekondari ya Gablanga. Tukachukua kata ya 4 ambayo ni Kyaka. Kata ya Kyaka tumechukua Kyaka shule ya msingi, tukachukua Kimkunda shule ya msingi na tukachukua Kagera shule ya sekondari. Na kata ya 5 ni kata ya Kilimilile, ambayo kata ya Kilimilile tumechukua Mwemage shule ya msingi, alafu na Mabale shule ya msingi. Kwa upande wa sekondari tumechukua shule ya sekondari Kilimilile. Kitobo ambayo ndio kata niliyosema imetoka tarafa ya Kiziba, tumechukua shule ya msingi Mbale na shule ya msingi Kayanga. Na kwa upande wa shule ya sekondari tumechukua shule ya msingi ya sekondari Bwabuki. Kwa hiyo hapa tunatimiza shule zetu 12 za msingi na shule zetu 6 za sekondari. Ni kwa nini tumefanya haya? Mradi mzima umelenga kuangalia changamoto ambazo zimebainika kwa watoto walio katika shule za msingi. Imeonekana kwamba swala la lishe limekuwa changamoto kwa upande wa kuonekana kwamba bado kuna watoto wenye udumavu katika shule hizi za msingi lakini na shule za sekondari. Inawezekana alipata udumavu akiwa mtoto, lakini sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba huu udumavu tunausitisha mahali fulani. Kwa maana hiyo tukitoa elimu wakapata lishe ya kutosha, huu udumavu utakuwa umepungua. Lakini pia ikaonekana kwamba kuna shida ya ukondefu. Watoto wamekuwa na ukondefu, wanakuwa na uzito chini ya kiwango ambacho angetakiwa awe nacho. Lakini pia ikaonekana kuna shida ya upungufu wa vitamini A. Watoto wengi wameonekana kwamba wanavaa miwani katika umri mdogo, na hii ni changamoto kwa sababu ya ulaji wao. Lakini jambo la nne, pia imeonekana kwamba kuna shida ya upungufu wa damu. Watoto wamekuwa anemic, na hii ni changamoto kubwa hasa kwa wale wa sekondari ambao wanaanza kujiandaa kuingia katika awamu ya uzazi, kwa sababu wakitoka hapo baada ya muda watakuwa wazazi, lakini watakuwa kwenye lishe duni. Sasa tunachofanya ni nini? Katika huu mradi utachukua miezi 12 ambayo ni mwaka mmoja. Na miezi 12 ambayo ni mwaka mmoja tumejikita katika swala la uzalishaji. Kwa hiyo leo tulikuwa tuna wataalamu wetu wa kilimo lakini na walimu Ili kwa pamoja tujenge bond ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji. Uzalishaji wa mazao gani? Uzalishaji wa mazao yenye virutubisho vya ziada. Kwa mfano tukisema mahindi, tunasema mahindi lishe yamerutubishwa vitamini A. Lakini tukisema maharage, tunachukua maharage ambao yamerutubishwa ama kirutubisho kimoja au viwili. Lakini sisi tumechukua ile virutubisho viwili wanaita biofortified, kwa maana kwamba ni maharage au Jeska au Taribin 6, kwa maana yameongezwa zinc lakini pia yameongezwa madini chuma au iron. Sasa haya tutakwenda kuwasaidia kule kwenye yale maeneo ya kilimo, walime waweze kuzalisha na yale watakayoyazalisha wayatumie kwa chakula, ili sasa baada ya huo mwaka mmoja wa kuzalisha tutaona matokeo katika hao watoto ambao watakuwa wamepata hicho chakula. Tutakuwa tumelenga kuboresha lishe, lakini jambo la pili tutakuwa tumelenga kuongeza upatikanaji wa chakula. Tunajua katika shule zetu za msingi na sekondari wazazi wamekuwa wakichangia chakula. Ili mtoto ale ni lazima mzazi achangie. Kwa hiyo mzazi asipochangia mtoto hapati chakula. Lakini sasa tukiongeza uzalishaji wa haya mazao katika shule, licha ya kuongeza chakula, ina maana hata wale watoto ambao hawajaweza kuchangia wanaweza pia wakabahatika, kwa sababu tayari uzalishaji umekuwa mkubwa katika shule. Kwa hiyo tumetoka na maazimio ya kwamba msimu huu wa vuli ambao tunakwenda kuendea, kila shule iliyochaguliwa aidha sekondari au ya msingi waingie katika maandalizi, na tumeingia tumejiweka kwamba tutakuwa tunashindana katika hizi shule, tuone ni nani watakaofanya vizuri, ili mwisho wa siku tuwe tumeweza kufikia malengo kusudiwa.